Na ndugu wapendwa watazamaji wa Global TV Online, kufuatia sakata la eneo la huku Bunju B, eneo la Kitunda, kata Mabwepande, kusikika kwamba kuna pori lina chatu, chui na wanyama wengine wakali. Kufuatia hali hiyo, tumekuja kukutana na uongozi wa serikali ya mtaa wa maeneo haya, na hapa mbele yangu niko na diwani wa eneo hili ambaye atajitambulisha vizuri jina lake na kutuelezea nini kinaendelea katika kata yake, hali iliyozua taharuki sana katika maeneo haya.
Asante. Kwa majina naitwa Muhajirina Kasim Obama, ni diwani wa kata ya Mabwepande. Nimekuja hapa baada ya kusikia mayowe na vilio kutoka kwa wananchi wangu kwamba ndani ya kata ya Mabwepande mtaa Bunju B Kitunda kuna pori ambalo linaonekana kwamba kuna chatu mkubwa, na wamekuwa wakilalamika mara kwa mara kwamba chatu huyo wakati mwingine anatoka kwenye msitu anavamia kwenye vibanda vyao na kuanza kutafuta mifugo au mbwa, na alishai kufanya tukio la kumeza mbwa wawili. Hivyo nikiwa kama kiongozi, baada ya kuona swala hili ilibidi niweze kuwaita viongozi wa mtaa kuweza kuliangalia swala hili, na kwa bahati nzuri siku moja tukutana na waandishi habari, waliweza kuja, na walivyokuja wakachukua taarifa zetu na kuweza kuzirusha hewani. Lakini kwa bahati nzuri ambao wenye shamba hili walitokea na kuleta greda na kuanza kusafisha kama mnavyoona.
Vipi lakini taharuki ikoje sasa hivi kwa wananchi wako? Umeshawatuliza au bado watu wanaogopa kutembea usiku au inakuwaje?
Wananchi wangu kwa sasa hawana hofu. Tangia pale nilipokuwa nimekuja kufika hapa, nilipofika hapa pamoja na uongozi wangu kwa ujumla, niweza kuwapa maneno ya tumaini, niliweza kuwapa moyo, lakini pia maneno yangu ambayo niliwaapa kwamba wasiwe na hofu, kwamba swala hili tunalifuatilia kama viongozi, kama serikali. Na leo nikapata taarifa kwamba wamejitokeza watu na kuanza kufanya usafi kwenye eneo hili. Kwa hiyo limekuwa ni matumaini mazuri kwa wananchi wangu, hawana hofu tena.
Vipi kuhusu
Kwa sasa naweza nikasema bado wapo humo, hakuna action yote ambayo ameweza kutafutwa. Lakini sasa kwa sababu naona kuna greda linafanya kazi, kama wapo basi wataonekana. Lakini mpaka sasa action iliyochukuliwa ni kusafisha, sio kutafuta wanyama wakali.
vipi unaeleza nini wakazi wa eneo lako?
Maelezo yangu naweza kueleza kama kiongozi ni kwamba waendelee kuwa watulivu, kwa sababu serikali yao iko makini, ni serikali ambayo iko madhubuti, serikali ya Mheshimiwa Magufuli. Hakuna kiongozi hata mmoja ambaye safari hii ameweza kutuliwa na Magufuli au kuchaguliwa ambaye ni mbovu. Kwa hiyo tutachukua hatua ya sheria. Jambo lote likitokea tutachukua hatua ya sheria inayostahiki, bila kujali nguvu ya mtu, bila kujali udhaifu wa mtu.
Lakini ilikuwaje mpaka pori hili likatelekezwa mpaka kufikia wanyama kuishi maeneo haya?
Inasemekana mimi ni mgeni, ni yangu ya kwanza kuwa diwani. Lakini baada ya kuuliza nikaambiwa kwamba kulikuwa kuna kesi hapa. Kuna kesi kwamba ili eneo mara ya kwanza liliweza kuvamiwa na wananchi, kwamba ilikuwa pori. Lakini akajitokeza mtu akasema ni sehemu yake. Lakini nasikia huyo mtu aliweza kubomolea watu nyumba zao. Sasa baada hapo kesi ikaenda mahakamani. Lakini pia akatokea mtu mwingine naye akasema ni ya kwake nje ya wananchi. Wananchi wamekaa, lakini huyo aliyobomolewa na wananchi akatokea na mwingine akasema ni sehemu yake. Kwa hiyo akawa na kesi nasikia imeenda makao makuu, mahakama kuu. Sasa kwa sababu kikawaida, kisheria na kanuni ya nchi yetu, kesi au jambo lote likifika mahakama haipaswi mtu yote kuingilia. Nadhani ndio maana nimeweza kukaa muda mrefu wakisubiria hukumu ya mahakama, kitu ambacho sasa kimesababisha kuweka msitu mzito na wanyama wakali kujificha humo.
Ni wanyama wa aina gani labda ambao umepata taarifa kwamba wanasumbua maeneo haya?
Kwa taarifa mimi sijawaona, lakini kwa taarifa ambayo nimeweza kupewa na mimi nikiwa kama kiongozi, nikipewa taarifa lazima nichukue hatua, kwa sababu unaweza ukapuuzia halafu itokee tatizo ikaonekana kwamba ni mzembe. Inasemekana kuna chui na chatu, lakini wanasema wakati mwingine kuna mamba zinatoka kwenye mto zinaingia huku, kwa usemi wa wananchi ambao wanaishi hapa.
Labda neno lako la mwisho kwa wananchi wako, kwa kata yako na kwa serikali kwa ujumla.
Neno langu la mwisho kwamba wananchi siku zote wawe na subira Na wanapoona kitu basi wafanye jambo, wachukue hatua kwa mujibu wa sheria. Nchi yetu ina sheria. Nchi yetu ina sheria mama iliyokamilika ambayo haina udhaifu. Kwa hiyo wakiona jambo lolote wasichukue hatua mkononi, waangalie viongozi wanasemaje na sheria inasemaje. Lakini pia wasiwe na hofu, viongozi wao tupo kwa ajili ya kuwatumikia wananchi. Ambao nipenda kulizungumzia nikiwa kama diwani wa kata Mabwepande, lakini pia nikiwa kama mjumbe wa halmashauri, nitoe wito kwa wananchi. Kata yangu ya Mabwepande ni miongoni mwa kata ambazo zinaongoza sana kwa migogoro. Lakini nikiangalia migogoro hii wakati mwingine inasababishwa na watu ambao wanaomiliki mali, kwamba kitendo cha kuacha shamba au eneo kwa muda mrefu kuwa na pori inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo niwaombe kila mmoja ambaye anajua anamiliki eneo basi ahakikishe kwamba atunze eneo lake, asafishe eneo lake, kwa sababu kwanza inakuwa ukiacha eneo kama hivi ni sosi ya wanyama wakali kuingia, nyoka, chui, kwa hiyo inakuwa ni disturbance kwa wananchi. Kwa hiyo nitoe wito kama diwani ya kata Mabwepande, sitaki kuona mashamba au mapori ambayo hahudumiwi. Mtu mwenye eneo lake basi awe makini na aweze kulitunza ili kupunguza migogoro. Lakini pia niwatoe wasiwasi wananchi kwamba mwarobaini wa migogoro ni kupimiwa. Swala hilo liko mezani na tunashughulikia. Mabwepande itapimwa yote. Lakini pia tuko kwenye eneo tukio hapo ambalo linafanywa usafi ambao inasemekana kwamba kuna wanyama wakali. Ni matumaini yangu kwamba swala la usafishaji wa eneo hili halitaendana na shida kwa wananchi. Mmiliki husika wa eneo hili ambaye anafanya usafi, sisi tunafurahi kwa sababu tumeshai kupiga kelele, tumepata sauti kwenye media tangia juzi. Kwa hiyo tumefurahi baada ya kuona sasa amechukua action kusafisha. Lakini wasiende tofauti na amani ya wananchi, kwamba wafanye usafi lakini wananchi majirani ambao wanahusika wawe na amani, kwa sababu naamini kwamba eneo hili lipo mahakama na kuna tatizo. Lakini pia na wananchi nao vile vile kwamba wawe watulivu, wakiona kuna jambo limetokea basi waangalie sheria inasemaje. Viongozi tupo na ni viongozi wazalendo. Niwahakikishieni wananchi kwamba sisi tupo kwa sababu ya kutumikia nchi yetu, sheria bila shuruti. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Athmani Njama Jumaa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Bunju B. Nafikiri punde kidogo mheshimiwa diwani ametoka kuzungumzia sala zima la hapa kutokana na taharuki ya wananchi kutokana na wanyama wakali katika eneo hili. Taarifa hizi zimeanza kunifikia mimi mwenyekiti wa serikali ya mtaa, na ndipo nikawasiliana na mheshimiwa diwani na tukachukua hatua hizi ambazo tayari tumeshazichukua. Kwa upande fulani tayari chatu ndio athari ambazo amezileta katika eneo hili. Ameshakula mifugo ya watu katika eneo hili, ameshakula mbuzi, mbwa, lakini pia na sungura wawili. Na huyu chatu anatoka wakati mwingine anakwenda kwenye makazi ya watu. Kwa hiyo tarehe 16 ambayo ni siku ya Jumamosi ile tulifika hapa na vyombo vya habari kuelezea hili sala, na tunashukuru baada ya maelezo yetu yale katika vyombo vya habari, siku ya Jumapili ukapatikana watu ambao wamekuja kusafisha hili eneo kwamba ni eneo lao. Lakini kama alivyosema, kama ulivyokuwa umeuliza swali mwanzo kwamba ilikuwaje huu msitu ukawa umekaa hapa kwa muda mrefu. Hapa palikuwa na wakazi walikuwa wakiishi hapa, walikuja kuvunjiwa nyumba zao. Kwa maana hiyo kesi ikawa iko Mahakama Kuu. Kwa hiyo kwa kuwa kesi iko Mahakama Kuu kwa kipindi kirefu hicho ikasababisha msitu huu kuwa mkubwa. Kwa hiyo baada ya hali hiyo sisi tukawa tunaiomba Mahakama Kuu au tunaiomba serikali kwa ujumla, pamoja na kuendelea kwa kesi ambayo baadaye itabainika ni nani mwenye haki ya msingi katika eneo hili, lakini kwanza tulikuwa tukipigia kelele hili swala la msitu uondoke. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba msitu huu tayari hatua zinachukuliwa za kusafisha, lakini bado mahakama inaendesha hii kesi. Kesho na kesho kutwa tutampata kwa mujibu wa sheria kwamba huyu ndio mwenye eneo lake na hakuna mtu atakayembughudhi. Kwa hiyo kuna taharuki iliyobaki kwa wale wananchi ambao walikuwa wakiishi hapa kuona kwamba mbona hawa wanakuja kusafisha na wakati kesi yuko mahakamani. Sisi hatulilii wala hatuwapi eneo hili watu fulani. Kesi iko mahakamani. Tunachokililia sisi cha msingi ni kuondoa huu msitu ili hawa wanyama ambao wanasemekana wamo humu ndani ili waweze kuepukana. Kwa hiyo hatuingilii mahakama, mahakama inaendesha kesi kama kawaida. Kesho na kesho kutwa tutampata mmiliki halali wa eneo hili.
Kwa hiyo wananchi katika kipindi hiki tunaomba waondoe taharuki. Tumeanza kuchukua hatua ya usafishaji wa hili eneo ambalo linapelekea kuwa na taharuki kuhusiana na hao wanyama ambao wako katika eneo hili. Kwa hiyo masuala ya mahakama tunaiachia mahakama inaendelea na swala hili. Kwa hiyo maneno aliyosema diwani ndio hayo ambayo nimempa taarifa kutokana na taharuki ya wananchi. Kwa hiyo tunaomba wananchi watulie, wawe wapole kama alivyosema mheshimiwa diwani, wasichukue sheria mkononi. Nchi yetu hii inafuata sheria na kanuni na taratibu. Kwa hiyo wawe wapole tu, lengo letu ni kupambana kuhakikisha kwamba wale wanyama ambao wameleta madhara hawatoleta tena madhara kwa kipindi hiki.
Kwa jina mimi naitwa Asheri Shirie, mjumbe wa shina namba 23 ambalo unapakana na hili pori ambalo liko kwenye eneo langu. Siku za nyuma ambazo hata wiki mbili hazijapita, nililetewa taarifa kuhusu msitu huu na wanyama waliopo. Na kweli wanyama hao tumeshaua wawili, wamemeza mbwa na mwingine kaduponyoka. Na sio tu hao wawili, kila anayechelewa kufika hapa muda wa saa 2:30 lazima atamkuta chui hapo. Huyo chui tumeshapeleka taarifa serikali ya mtaa na wananchi tumeshawapa tahadhari kwamba maana muwe mnarudi mapema. Hizi habari serikali ya mtaa tumeshawapa, kwa sababu msitu huu kuanzia mwaka 2014 huyu bwana alikuja kavunja nyumba hapa, na mimi miongoni mwa hapo nilikuwa na eneo langu pale. Mchanga wote ambao nilikuwa nimeleta ndio walisimikia nguzo, ambao mimi ni mtu mdogo, lakini kama bosi hatukuweza kusema pa kusemea. Tulisema hapa, kaleta mapolisi, tukapigwa kama nzige, sote tukasambaratika. Nafikiri kipindi hicho mwenyekiti naye alihusika, akasema jamani subirini. Mwenyekiti mwenyewe alitandikwa la tako, akasema jamani hapangiliki. Kwa hiyo eneo hili mpaka dakika hii hatujajua kwamba mmiliki ni yupi halali, kwa sababu sisi tulifuata taratibu, tukaenda serikali ya mtaa ili kusudi turudi kwenye makazi yetu. Tukaambiwa kesi msiende kwa sababu hii kesi iko mahakamani. Tutajua kwamba mmiliki ni yupi na kila mmoja atarudi kwenye eneo lake. Kama itadhihirika naye tena ni mvamizi kama wavamizi wengine. Ndugu viongozi, tunachotaka kuomba sasa hivi hapa watu wamebomolewa makazi. Tumeona huyu anakuja kusafisha. Nyumba zetu zimebomolewa. Ilikuwa mwezi wa 4 tarehe 4 mwezi wa 5 70 mwaka 2014. Hapa ndo mwanzo wa usafi na ndo mwisho wa usafi. Sisi hapa tulikuwa tunapaona, tulifuata taratibu, tungeweza kurudi kwenye maeneo yetu kwa sababu hatukuweza kupewa chochote. Sasa mpaka dakika hii hatujui hiyo kesi inaisha lini au iko wapi, majibu hatupati. Lakini katika kurudi hapa, sisi si kwamba eti tumerudi kama wavamizi, hapana. Sisi tunasafisha eneo la shule. Basi nafikiri kama kutakuwa kumesafishwa, waliofika eneo hili walipapasa tu kwa bahati mbaya, kwa sababu waliambiwa kwamba sehemu ya shule ni sehemu pale kwa Mrawa ambapo alibomoa. Kwa hiyo sisi mpaka dakika hii tunataka tuelewe kwamba hatima yetu ni nini. Nyumba zetu zimebomolewa na mpaka sasa hivi walio wengi, wengine kuna mmoja ameshachanganyikiwa na akili. Angekuja hapa mngecheka kwa sababu alikuwa na nyumba hiyo yote ikabomolewa. Asante.
Umesema katika wanyama hatari kuna wanyama wawili hivi mliwaua, ni wanyama aina gani hao?
Hao wanyama wawili tulioua ni chatu. Chatu hao, huyo dume bado, huyo duma huyo bado tufika saa 3 anakuwepo barabarani hapo anatembea. Halafu pale kuna chatu mwenyewe ndio bibi yao kabisa. Ukubwa wangu mimi sijatosha, hata huyo hajatosha. Kuna bwana mmoja yuko hapa alimkuta pale, kiatu chote kilibaki pale. Ndiye amekuja kupumzika nyumbani.
Kwa majina naitwa Deo Mlawa. Mimi ni mwakilishi wa hili eneo. Nimetumwa kuja kusimamia usafi
Aha, ni mwakilishi wa nani?
wa mwenye eneo ambaye ni Mlawa.
Aha. Okay. Sasa eneo hili tunasemekana kwamba ni la kwenu na wengine wanasema kwamba si la kwenu. Hebu tudokeze kidogo hapa, nini kinaendelea? Maana sisi tulikuja kwa ajili ya hofu ya chui na wanyama wengine wakali, lakini tumekuja hapa tunakuta kuna kitu kingine ambacho kimeibuka hapa hapa. Hebu tuelezee unavyokifahamu wewe.
Kwa mimi ninavyofahamu kwa hili eneo ni Lina umiliki ambao ni halali, lipo kisheria na lina umiliki ambao uko halali. Sasa sijajua kwa uvamizi mwingine unaoendelea kwa hawa wananchi wengine wanaovamia wakasema ni eneo lao, lakini sisi kiupande wetu lipo kisheria zaidi, lipo kihalali yani.
Labda pengine baba alikueleza kwamba alipata eneo hili labda mwaka gani?
Mwaka sikumbuki vizuri, lakini ninavyokuambia liko kisheria, maana liko kihalali, maana unafahamu kwamba liko na document zote halali.
Haya malalamiko kwamba kuna wanyama kama chui na wanyama wengine vipo, ushasikia?
Hayo sijasikia, nadhani kwa leo ndo nimesikia kama kuna malalamiko ya wanyama. Hata hivyo tuna vijana wetu ambao wanakaa hapa sasa. Nadhani wao wangesikia wasingeweza kuendelea kukaa hapa kama kuna wanyama wakali wa namna hiyo. Na hata kama kuna baadhi ya wananchi wameona, inawezekana kupeana taarifa, na ndio maana usafi unaendelea kama hivi. Nadhani ndani ya wiki moja au mbili eneo lote litakuwa liko safi.
Lakini simeamua.
Lakini kuna mgogoro wa kesi kwenye eneo hili, unaufahamu?
Hapana, sifahamu mgogoro wote, ila ninachofahamu tu kuona kuna watu ambao wanatapeliwa tuseme. Kwa sababu kushakuwa kuna shamba ambalo liko na beacon zote, lipo ardhi tayari inajulikana beacon zote, alafu kuna mtu anakuja kumuuzia ndani ya hilo hilo shamba, anamkatia mtu. Sidhani, najua huo ni utapeli labda. Ninavyofahamu huo ni utapeli.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba hakuna kesi yote inayoendelea katika eneo hili?
Hakuna kesi yoyote inaendelea. Kesi zishaisha zote.
Aha. Na labda pengine mmeshawapelekea mara nani matokeo ya kesi katika serikali ya mtaa labda?
Wajumbe wanajua, wanafahamu kama jinsi wanavyoingia huku, wanafahamu. Wanavyoingilia ili shamba watu wanafahamu. Wanaingia, mtu anamkatia miguu 30 kwa 30, kachukua hela yake kaondoka.
Ndio nasema kwamba serikali ya mtaa huu inafahamu kwamba eneo hili ni la kwenu kihalali.
Hakuna asiyefahamu.
Kwa jina naitwa Mariam Shomari, katibu wa CCM tawi la Bunju B pamoja na Kitunda. Kitunda ni mtoto ambaye aliozaliwa na tawi la Bunju B. Kweli kero tumezipokea kwa wananchi wetu wa Kitunda. Baada ya juzi Jumamosi kujitokeza kufanya usafi na waandishi wa habari kuja eneo hili husika ambalo hapo juu unapoona hapo tulikuwa tumechoma moto, ili baada kuona eneo lile liko safi, lakini na kilio cha wananchi kusema kwamba ili eneo lina chatu na hapa itajengwa shule, watoto wetu watakuja kusoma hapa, na huu msitu uliokaa inaweza ikaleta madhara sio kwa watoto mpaka kwa wenyewe wakazi wa eneo hili. Kwa hiyo wananchi, kwa kilio kile kilichosikika kwenye taarifa habari, nafikiri ndio mtu ambaye aliojitokeza anadai kwamba mwenye eneo husika leo hii ameleta greda ili asafishe ili eneo ambalo la msitu lenye chui, na hatujui kwa hapa tulipo kama taendelea kulimalizia mpaka huko chini, kwa sababu wananchi walishaamua Jumamosi tuje wananchi wote tuje tufyeke ili eneo tuangalie ili liwe wazi, ili hapo baadaye atapojitokeza mwenyewe ili tujue kwamba yule mwenyewe ana mipango gani na ili eneo kwa kuhatarisha maisha ya wananchi. Kwa hiyo tumeamua kwa pamoja, na ndio maana hata hapo unaona wananchi wamesogea karibu baada ya kusikia kuna waandishi wa habari wamekuja katika eneo hili, kwa sababu hata wenyewe wanashangaa kwamba huyu mtu alikuwa wapi tangu miaka hiyo asije hapa kusafisha eneo, lakini baada ya kusikia kwenye vyombo vya habari ndio anajitokeza anasema kwamba eneo hili ni la kwake na leo hii anakuja kusafisha. Kwa hiyo hii tunaomba iwe ni changamoto.
Kwa majina naitwa Estrida Sauli Kasalile, ni mkazi wa hili eneo. Lakini ndugu mwandishi wa habari, hili eneo kwa kweli linatisha kama mnavyoona mapori. Sisi tuna watoto, kuna wadudu wakali humu ndani, tuna watoto. Alafu bado mwenye hili eneo anatutishia, tuna amani. Huku alivunja watu nyumba miaka iliyopita hii, alivunjia watu nyumba. Hatuna amani mpaka sasa hivi.
Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita. Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia?
Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.